Tazama Tanzania.
Assalamu alaikum na habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha habari za mawio leo Ijumaa tarehe 18 April sawa na mwezi 19 mfunguo mosi. Wa kukuunganisha na waandishi wetu ni mashirikiano ya mtangazaji Aziza Hassan, fundi mitambo Shawal Mohamed Zam. Miongoni mwa habari tulizonazo asubuhi hii:
Sitaki kumuona mtu aendesha chombo hana leseni. Ukimshika mtu hana leseni, huyo mtu nakula naye sahani moja.
Na aliyedaiwa ada za watoto na watalaka wake anywa sumu. Ni nani huyo na ni wapi huko? Na kusihi ungane nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Lakini kabla ya yote tuwasikilize wadhamini wetu.
Chacha, unataka kuchangia mada, unajua kuongea Kiingereza wewe? Lugha baba, lugha unaiweza? Ah, babu, acha dharau. We unaweza? Ndio, ngoja nikupe vimondo. Good morning, ladies and gentlemen. Mjomba, Zoi inakuhusu.
Zoi tunafundisha kozi ya ushoni na ubunifu wa mavazi, kozi za urembo kama vile makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele. Zoi pia tunafundisha upishi na upambaji wa keki.
Vile vile Zoi tunafundisha kozi za lugha tofauti tofauti, English course, Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano, Kichina, Kirusi, Kipoland, Kiarabu, Kispain na Kiswahili kwa wasiojua kusoma wala kuandika, pamoja na wageni. Zoi tunafundisha kozi za kompyuta, computer maintenance, video production na tuition za masomo.
Zoi pia tunatoa mafunzo ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili. Zoi tunafundisha kozi za utalii, tour guide na front office.
Zoi tunapatikana Amani Bopa na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex, skuli ya Haya Karia. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0672705353
au 0776330028. Zoi Institute, connection to development.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Shukran wadhamini. Na sasa tunakianza kipindi chetu kwa kuelekea huko Mtule ambapo tunaarifiwa ya kwamba wizi wa mota za maji nao wasababisha wanakijiji cha Mtule kukosa huduma ya maji safi na salama. Mgeni Akida na taarifa zaidi.
Kuibuka kwa wimbi la wizi wa mota za maji kijiji cha Mtule wilaya Kusini kumekuwa kukiwaweka wakati mgumu wakazi wa kijiji hicho kutokana na kukosa huduma maji safi na salama. Mawio ikiwa kijiji cha Mtule imezungumza na baadhi ya wanakijiji na kueleza kadhia hiyo.
Wizi unatuathiri, huwa kazi hawana na huwaza mambo ya kufanya ni wizi, kwa hiyo hutoa mota katika mwizi. Akakuibia mota inakuwa unapata changamoto, kwanza unakuwa maji huna, na visima vyetu mtu akishajiendeleza kwamba sasa anaweka mota anakuwa hata rola ile anakuwa haeki pamoja kuvuta na ndoo kutokana na maendeleo aliyofikia. Sasa ukaitoa ile kwa changamoto, anaweza kakaa wiki ana changamoto ya kukosa maji mpaka ajichange tena anunue mota nyingine. Kama leo ameiba kwa hapa, wanaenda na mitaa mwingine nako wanaenda anachukua.
Wasituibie mota, hawatuweki katika mazingira mazuri. Yeye akaja akakuibia mota, ina maana akashakurejesha nyuma kimaendeleo. Halafu sasa sisi unakuwa mwanamke wewe unapata tabu sana, unahangaika visima vyetu virefu pima 13, sasa uchote maji mpaka uje juu, huku unangoja watoto. Sasa wewe utakuwa huna mota, maendeleo yashaondoka. Sasa ina maana unavuta kwa kamba hata ukamaliza wewe mikono yote inauma.
Naibu Sheha wa Shehia ya Mtule Haji Hassan Mrisho amekiri na kueleza hatua anazozichukua za kukabiliana na hali hiyo.
Nyakati za usiku tunafanya patrol. Hili wimbi ambalo Jikita linatoka sijui wapi, lakini mota zaidi ya 7 ishaibiwa kwa siku tofauti. Sasa hilo ni tendo baya, na watu wa hapa wengi wanyonge. Leo anakuja mtu anaichukua, sasa unamsababishia kumuongezea umaskini. Mimi wezi hawa nawapa onyo kali, na taratibu wa kiserikali unaeleweka kwamba ukijishughulisha na masuala ambayo ya kuvunja sheria hutoachiwa.
Nikiripoti kutoka Mtule, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Uwizi wa mazao ya mifugo wawaliza wakazi wa shehia ya Ng'ombeni na kuwarejesha nyuma katika kujikwamua na umasikini. Masanja Mabula na taarifa zaidi.
Wakaazi wa shehia ya Ng'ombeni wilaya Mkoani wamelalamikia vitendo vya wizi wa mazao na mifugo katika shehia hiyo, hali ambayo inawarejesha nyuma katika kujikwamua kiuchumi. Wakazi hao wamedokeza moyo kuwa hali hiyo inachangiwa na kutokuwepo kwa kikundi cha ulinzi shirikishi. Wakieleza zaidi juu ya hasara wanazozipata, wananchi hao wamesema
Kunaturudisha nyuma kwa sababu huwa tushaweka malengo. Mtu akifuga kuku wake anategemea sikukuu auze apate watoto wake nguo na vinginevyo. Sasa mtu anapokuja kuku wote washaibiwa, kwa hiyo wanaturejesha nyuma katika uzalishaji.
Athari kubwa sana, kwa sababu sisi tuko ndani ya jamii hapa, na unapotokea wizi kama huo wa mifugo pamoja na mazao, anakuwa anatumiza zaidi kutokana na hiyo. Zamani Jondeni ilikuwa tuna ulinzi shirikishi, yani polisi jamii. So, sasa hivi kutokana na polisi jamii haipo, inakuwa ni mtihani mgumu sana sasa hivi. Ule ulinzi wetu shirikishi tuliokuwa nao kipindi cha nyuma cha shehia ya Ng'ombeni urudie tena upya.
Sheha wa shehia hiyo Rajabu Muhamed Rajabu amekiri kuweko na hali hiyo na kutoa onyo kali kwa wamiliki wa hoteli ambao wanadaiwa kuhusika na wizi huo.
Kwenye shehia ipo na hilo suala tutapambana nalo vizuri, lakini kwa sababu wanaofanya ni wengi, huwezi kuwamaliza ukawazima mara moja. Lakini tutajaribu kupambana nao na tutawapeleka kituoni na sheria za fuata, lakini wananchi baada ya muda wakishaelewana, shangazi kwa mjomba, kumaliziana wao wenyewe tena.
Nikiripoti kwa habari za Mawio, mimi ni Masanja Mabula.
Si hayo tu, aliyedaiwa ada za watoto wake na watalaka wake watatu ajiua baada ya kunywa sumu huko Uzini. Mwanaisha Bakari na taarifa zaidi.
Adamu Mzee Isa mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Uzini wilaya ya Kati, amefariki dunia baada ya kunywa sumu aina ya magugu kufuatia kutokea sintofahamu baina yake na watalaka wake watatu. Tukio hilo limetokea Uzini wilaya ya Kati kama wanavyoeleza baadhi ya jamaa wa marehemu huyo.
Huyu piga simu tu kufika kule hospitali, kwa tatizo gani? Akaambia bwana huyo ana wake zake watatu kawaacha. Sasa kuwaacha, juzi walikuja jioni wanataka ada za watoto wote watatu, maana wote wamezaa. Akamwambia bwana, mimi sina pesa, watoto kama hawawezi wapelekeni kituo cha kulea mayatima, kwa mimi sina uwezo. Jomba wangu siku ile kuna baadhi ya wake zake katika wale watatu akawa wanapiga mateke. Sasa kuwapiga mateke wakaenda kushtaki, ndashtaki Dunga pale, wakatoa barua, nafikiri wawili wale ndio wakatoa barua jana asubuhi. Tena na yeye mjomba wangu tena hasira nini ishakuwa nini, akamfuata mama yake kule, bibi bwana, sasa ishakuwa mengi, unajua. Akaenda mwituni huko katika hizo dawa alikuwa anatumia kwenye konde zake, ndo akanywa dawa na gugu zote.
Kwa nafuata majani tu kule mwituni, mimi nikamwacha nyumbani. Kisha nikafuata majani, shabaki polo yangu ya kwanza, tambake polo ya pili, nikasikia sauti kwa juu kule kule mwituni, lakini kwa mbele. Ndio nikaenda nikamkuta yeye, akatonda ashakula hiyo dawa ya magugu.
Mjumbe wa Sheha Shehia Uzini amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Kwa taarifa, bwanadamu kanywa sumu, na sumu wenyewe wanasema hii ya gugu zote. Kwa bahati ndo alikunywa, akachukuliwa akapelekwa hospitali, lakini ilikuwa hali sio nzuri, na kwa bahati kiasi kama saa 5 mimi ndo nikapata habari, nikapigwa simu kwa kafariki.
Marehemu huyo kabla umauti wake alifikishwa katika hospitali ya wilaya Mwera Pongwe na kisha alifariki wakati akiendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo. Nikiripoti kutoka wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Wasiokuwa na leseni kukiona cha moto Kusini. Siajabu Abdallah na taarifa zaidi.
Kufuatia ajali za mara kwa mara zinazotokezea ndani ya wilaya Kusini zinazotokana na waendesha bodaboda zinazosababisha vifo na wengine kuachwa na ulemavu, hatimaye mkuu wa wilaya Kusini Unguja Othman Maulid amekuja na mkakati kabambe utakaosaidia kupunguza vifo visivyo vya ulazima vinavyotokana na ajali za barabarani. Mawio ilitaka kujua ni mkakati gani huo, imezungumza na mkuu wa wilaya hiyo na hapa anaeleza.
Ajali zimekuwa
Nyingi. Mimi naangalia usalama wako na usalama wa wengine wapita. Wote ambao hawana leseni nipate orodha yao. Sasa nataka twende kunako utaratibu ambao hawana leseni, gharama yao nitailipia mimi. Sitaki kumuona mtu aendesha chombo hana leseni. Kimshika mtu hana leseni, huyo mtu nakula naye sahani moja.
Nao baadhi ya waendesha bodaboda wanaeleza sababu zinazopelekea ajali hizo kutokea mara kwa mara.
Unasababisha ajali ni uzembe wetu sisi wenyewe tu madereva, tunashindwa kujali wenzetu chini. Yani inawezekana kwamba dereva anakimbilia sehemu, anamkimbilia abiria bila ya yeye kuwa makini. Hiyo ni sababu kubwa ambayo inasababisha ajali. Madereva wengi hawana leseni na unywaji wa pombe wa ovyo, kuchoka sana, watu kutokupumzika.
Kuna madereva ambao washapata mafunzo rasmi, wao kidogo tunajitahidi katika kuzingatia sheria barabarani na kuwa na umakini wa kutosha barabarani, lakini kuna hao ambao hawajapata mafunzo kidogo ndo wanakuwa na changamoto za uendeshaji, mbio zinakuwa nyingi, ndio maana ajali zinatokea mara kwa mara.
Kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Shoti ya umeme yasababisha mauti ya mtoto wa miaka 2. Ni wapi huko? Salma Hamisi anatupasha.
Huzuni na simanzi zimejaa katika nyoyo za familia ya mtoto Principal Ibrahim Haruna mwenye umri wa miaka 2, mkazi wa Kwa Mchina, baada ya mtoto wao huyo kufariki kwa kupigwa na shoti ya umeme. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 3 asubuhi huko Kwa Mchina Mwanzo, wilaya ya Magharibi B. Sheha wa Kwa Mchina Zamzam Ali Rijali anaeleza tukio hilo lilivyokuwa.
Mimi nilipopata taarifa nimekuwa kwa mkuu wa wilaya pale, nikapigiwa simu, Bishia uko wapi? Wakaniambia tuko hospitali Mpendae, kuna mtoto hayuko fundi pale anashona, mwanawe kachezea antena humo humo ndani, pelekwa hospitali Mpendae, kesha kufa. Tena akaja akanichukua mimi kenda nikaandikia kibali, hiyo antena wameiweka ndani, yule mtoto sikenda kuikamata, shoti ya umeme nafikiri ndio imemuua. Wito mimi niliwaambia wananchi, kwanza tuwe na hadhari na umeme, kwa kama ndio hiyo antena iko ndani, na antena zote tunavyofahamu sio zinawekwa juu mapaa. Sasa wakati antena utaitia ndani, mtoto wa miaka angalau angekuwa mkubwa tukasema kaparamia juu, lakini mtoto wa miaka 2. Kwa hivyo tunaomba wazee tuwe na hadhari katika mambo ya umeme.
Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja Ali Azizi Masudi amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa mtoto huyo hospitalini hapo.
Tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2025 saa 4:30 za asubuhi kulipokelewa mwili wa marehemu. Huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 2, ametambulika kwa jina la Principal Ibrahim Haruna, mkazi wa Kwa Mchina. Inasemekana kwamba huyu mtoto alipata ajali ya shoti ya umeme maeneo ya huko kwao Kwa Mchina. Mwili wake bado umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Tunasubiria taratibu za uchunguzi zikamilike, baadaye watakabidhiwa jamaa zake kuendelea taratibu za mazishi.
Kutoka shehia ya Kwa Mchina, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Waliotiririsha maji machafu wapigwa faini ya shilingi 50,000 huko Magogoni. Mwandishi wetu Takdir Ali na taarifa zaidi.
Jumla ya wananchi 80 wamepigwa faini ya shilingi 50,000 kwa kila mmoja na Baraza la Manispaa wilaya ya Magharibi B kwa kosa la kutiririsha maji machafu, jambo ambalo linahatarisha usalama wa afya zao na wapita njia. Akizungumza na Mawio, msimamizi wa kitengo cha michirizi kutoka Baraza la Manispaa wilaya Magharibi B, Aisha Felician Bernard, amesema wananchi hao wamebainika baada ya kufanya ziara ya ukaguzi katika shehia ya Magogoni.
Tumekuta baadhi ya nyumba makaro ya kinyesi, nyesi viko juu, wengine makaro yao mabovu yanatiririsha maji taka. Kwa kweli ukilinganisha sasa hivi ni wakati wa mvua, mlipuko wa maradhi yapo. Toe wito hasa hususan nyumba ambazo zinazokodishwa zinapangishwa, msiwe mnapokea tu kodi za wapangishaji, hapana, inabidi mzifuatilie na zile nyumba. Makaro yanakuwa ni madogo, mnakodisha watu wengi, vinajaa vile vyoo, hamuvishughulikii, mwisho wa siku inasababisha athari na kupasuka na kusambaza vile vinyesi kwa wananchi.
Nao baadhi ya wananchi hao wanasema
Linaathiri watu mtaani, ni jambo la muda mrefu kusema ukweli, si la leo wala si la jana. Kwa kweli watoto wanakwenda pale wanacheza, ni hatari kwa afya za watoto na kwa jamii husika, kwa mtaani tunapoishi. Ni hali sio nzuri, hairidhishi, sio nzuri, hali mbaya kwa kweli, inatisha hiyo hali. Wajitahidi Katika usafi, kwa sababu kipindi cha mvua hichi za masika na watoto ndo hivyo, maradhi mengi, mlipuko, jitahidi katika usafi.
Baraza la Manispaa Wilaya Magharibi B limekuwa likichukua juhudi ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya kujenga makaro ya maji machafu ili kujikinga na matatizo yanayoweza kujitokeza. Nikiripoti kwa habari za Mawio, ni mimi Takdiriali.
Tuhitimishe kipindi chetu kwa taarifa ya kwake Juma Ture.
Baadhi ya wafanyabiashara wa maduka ya vyakula wadi ya Tunguu wilaya Kati wamelalamikia tatizo la kutochukuliwa taka katika maduka yao na baraza la mji Kati kama alivyokubaliana wakati wa ukataji wa leseni. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wenye maduka hao wameeleza.
Ukienda manispaa kuchukua leseni, fomu inakuwa shilingi 10,000, pesa ya leseni wanakwambia 40,000, shilingi 80,000 kama leseni, alafu nakwambia kwamba toa na 50,000 ya usafi. Hiyo pesa ya 50,000 ya usafi, na tuoni kwamba watu wanakuja kuchukua usafi. Hatuelewi hii pesa inafanya kazi gani? Tunaweka mataka, lakini hatujawahi kuona hata gari lolote inapita kuja kuchukua uchafu.
Juhudi tuliochukulia sisi wenye maduka, tulipanga kwamba tuonane na mkurugenzi ili tuwe changamoto zetu tunaziwa tusonane naye mkurugenzi. Sijui kitu gani kilichomaanishwa. Ikiwa kama hamna gari za kufanyia kazi kuzoa taka, itabidi tukikata leseni tupunguziwe, tufanyiwe pesa ya mlango wa duka pamoja na fomu ya taka isikiwe mpaka kupatikana gari za kuchukua taka, watuwekee kiwango kile kile ambacho kilichowekwa mwanzo. Athari za hivi inakuwa changamoto mpaka wanakuwa wanatumia magari ya ng'ombe na kuziomba kwa kila polo 500. Hofu yetu wateja wetu huenda wakatukimbia, kama maduka yetu yanakuwa ya bidhaa ya vyakula, maradhi ya mlipuko, na haswa kipindi hichi cha masika inakuwa taharuki kubwa.
Mawio imezungumza na diwani wa wadi ya Tunguu Hadhari Abdallah, amekiri kuwepo changamoto hiyo na ametoa ufafanuzi namna atakavyoiondoa.
Kwa ukweli ni changamoto hiyo ipo na imetokana na upungufu wa magari yetu na uchakavu. Pamoja tunakwenda mbio hivi sasa kununua magari mengine, lakini wakati tunapitia kipindi hichi bado swala linakuwa lina utete kiasi hicho, ila tumeamua kwa makusudi tuwe tunajitahidi hata kutafuta magari ya kukodi kwa sasa ili kuiawi hiyo hali. Mikakati kwa kweli kama hiyo niliyosema, tunatafuta gari hata za kukodi ili tuweze kuzipunguza hizo taka katika maeneo hayo katika kipindi hichi cha mvua, tuweze kuepukana na maradhi. Wito wangu kwa wenye maduka wavute subira kidogo, hiyo kazi tunaishughulikia kwa upana tena kwa haraka sana.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka wadi ya Tunguu wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Jamani, yani mpaka nachoka jamani, yani hizi nguo jamani, kila nikizifua yani hazitakati. Yani sijui tatizo ni nini jamani, sijui mimi maji, yani hata sielewi. Yani mpaka vidole vinapiga filimbi jamani.
Haya Kiboga, mke wangu, shida nini? Mbona sikia kelele toka mtaa wa pili ya wapiga kelele? Nini tatizo?
Yani mpaka nimechoka mme wangu.
Shida nini?
Sisi nguo hazitakati, yani toka asubuhi mpaka sasa hivi nafua we, lakini hata kuziona kutakata zitakati.
Yala. Basi santanali halala laukana tambala kuromba koramsa wa hamsini mafiri jaila polisi. Na maana kwamba sasa hivi tena utopata tena shida ya kufua mpaka vidole yake vikapiga filimbi. Sasa hivi kuna kitu Zanzibar nzima kinaitwa Rahiani.
Rayani?
Ndiyo Rahiani. Kwanza ni sabuni nzuri inaonukia safi kabisa, hiyo kwa kuosha vyombo, kufuria pia na kuogea.
Ndiyo, sabuni yenye harufu nzuri na ya kuvutia ni Rayani pekee. Ina povu jingi na unaweza kufulia, kuogea na kuoshea vyombo. Sabuni hizi utazipata kwa bei nafuu kabisa.
Tunapatikana ofisi zetu mpya Raha Leo kwenye Mkunazi, au piga simu namba 0777577777.
Ukifika dukani, ulizia sabuni ya mchi ya Rayani na sio sabuni nyingine.
Kwisha, mambo yote ni Rayani.
Msikilizaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kwa niaba ya waandishi wote waliotutumia habari, mimi ni mtangazaji wako Ziza Hassan, fundi mitambo Shawal Mohamed Sam, tukikutakia asubuhi njema na Ijumaa karimu. Kwa heri.